Tuangalie katiba jamani. Katiba inasema vipi? TFF itashughulikia, na ukiangalia katika zile article zao zote wao wanashughulikia mpira wa mainland na sisi tunashughulikia mpira visiwani. Lakini linapokuja jambo la Tanzania ni kukutana tu, ambalo hilo halina tofauti na baadhi ya mambo ya kitaasisi kama ya kiserikali. Yako mambo serikali kuu na serikali ya Zanzibar wanakaa pamoja kuyashughulikia. Mbona huko kuna mambo mengine yanakwenda vizuri tu? Sasa kwa nini sisi huku tunakuwa tunakwama katika TFF na ZFF? Wenzetu wamekuwa na viburi tu toka huko nyuma mpaka hivi sasa, wa kutaka kuwaonyesha Watanzania kwamba vile kwamba wao wana mamlaka ya fedha za FIFA, miradi inokuja na mambo mengineyo. Kumbe haina haja, ni kuangalia katiba. Mbona katiba iko wazi? Maanake ingekuwa ile katiba haituongozi, tungesema labda sasa, labda Zanzibari tuchangamkie fursa katika TFF, labda tuwe tuna uwakilishi wetu. Lakini katiba zetu zimetuongoza vizuri kwamba maslahi ya Zanzibar katika masuala ya FIFA yatasimamiwa na TFF, kusimamiwa wenyewe, kwamba wao tumewaamini kutuwakilisha tu, lakini linapokuja ndo tukae pamoja. Manake ni sawa sawa katika familia, ikaa kuna kaka mkubwa anasimamia mali, ile mali inakuwa si yake, inakuwa ni mali ya familia. TFF wasijipe mamlaka ya kutaka kusimamia kila kitu wao, kikuholdi kila kitu chao, wao washughulikie yao, lakini yanokuja kwa sura Tanzania lazima tushirikiane. Huu mstari alfabeti nini, mstari huu, sentensi hii lazima ipigiwe mstari chini, lazima.
Kwa hiyo
Unajua lazima, lazima.
lazima. Sawa. Kwa hiyo inamaanisha nyinyi hamjawahi kupata fedha zozote za hizi FIFA Forward 1 wala FIFA Forward 2 mpaka sasa hivi.
Hakuna chochote isipokuwa kulitokea si mashindano ya vijana kama sikosei, na ukiangalia tulifanya tathmini kama sikosei, hazifiki hata dola 3,500 katika dola karibu milioni 1 inokuja. Sasa mtizama sasa na mashindano yenyewe, kwa sababu mikoa mitano, nadhani kila mkoa ulipata kama milioni 1 sijui na kitu tena, basi ni za usafiri tu kama sikosei. Sasa utaangalia wao zile FIFA Forward 1 na FIFA Forward 2 malengo yake ukiyasoma pale utakuta yote tunayo. Sisi tunazo timu za vijana, tunazo Zanzibar Heroes, sisi wenyewe tunayo ofisi, kuna masuala pale ya uendeshaji ofisi, katika masuala ya kulipa wafanyakazi, activities zinazofanyika pale, tunao marefarizi ambao wanatakiwa pia kusomeshwa. Kwa hiyo zile mambo yote ya FIFA Forward 1 na 2 Zanzibar yapo. Kwa hiyo katika hiyo dola milioni 1 ambapo kwa sasa hivi mwenyewe katibu wa shirikisho la soka Tanzania alisema inathibitishwa kwamba dola 500,000 zinakuja Januari, dola 500,000 zinakuja wakati wa Julai.
Amethibitisha.
Tena basi hizo ukizipiga tathmini ni kama bilioni 1.3, maanake bilioni 1 na milioni 300. Hivi tuseme kwa sababu sisi wenzao tuna eneo dogo, sisi hatutaki kushindana nao, wangesema bilioni 1 kwa mfano, bilioni 1 na milioni 300 inabaki huku, milioni 500 mnaletewa nyinyi. Tena basi malengo ya haya yakatumike baadaye, sisi tutaleta wakaguzi kutoka TFF kuja kukagueni huko, kwa sababu ripoti tunaiandaa sisi, si ndio tunapeleka. Kungekuwa kuna ubaya gani? Na sisi tungeandaa ripoti yetu, wangekuja wangekagua, alafu wakachanganyisha na yao, ripoti ikienda kwa sura moja, ripoti hii ni ya soka la Tanzania. Kungekuwa kuna ubaya gani? Ndio maana nasema hakuna mkwamo, kuna ule, ninaweza nikasema neno hilo hilo, kuna kiburi tu, kuna ule umimi tu, selfish kwa kizungu, wanao wenzetu bado wanafanya kiburi.